Kapoor, Mheshimiwa Mpoki, wageni waalikwa pamoja na waandishi wa habari. Itifaki imezingatiwa. Karibuni sana katika shughuli hii kubwa. Mimi sitataka kusema mengi kwa sababu ni kazi ya wanasiasa na mimi si mwanasiasa bado. Niseme tu kwamba hatua ambayo inapigwa hapa, tumemsikia Bwana Khalid akisema kwamba lengo ni kufungua maduka 20. Hili ni duka la tatu. Duka la tatu litaajiri watu takriban 10. Kila ajira moja italeta manufaa katika sekta mbalimbali. Mwajiriwa hapa atapanda daladala, ina maana sekta ya usafiri inanufaika, ataenda kununua kitu Kariakoo, ina maana wakulima wananufaika. Na kutokea kwa shughuli kama hii, maana yake ni kuwa mazingira ya biashara ni mazuri, na nitoe pongezi nyingi sana kwa serikali ya Dr. Samia Suluhu Hassan kwa kuweza kuvutia wawekezaji wa ndani na wawekezaji wa nje na kuweza kufungua uwekezaji kama huu, na kama nilivyosema unaleta ajira. Kwa hiyo maduka 20 unaweza kupiga hesabu kama kila duka litakuwa na watu 10, ni ajira ngapi zitapatikana, na mazingira mazuri ndio yamevutia hali hii kuwepo hapa. Sitaki kusema mengi sana, lakini nitoe pongezi sana kwa hatua hii ambayo imefikiwa. Na tumuombee ndugu yetu aweze kufanikisha lengo la kuweza kufungua maduka yote. Amezungumza hapa Bwana Khalid kwamba ni kwa wana michezo, lakini hapa raba zipo za wanawake, wanaume na watoto pia, viatu. Na Tanzania sasa hivi unaona kuna wimbi kubwa sana la marathon. Kwa hiyo nafikiri ni fursa nzuri sana kwa wale wakimbiaji kama mimi na Mpoki naye anajifunza kukimbia, kuweza kuja na kupata bidhaa bora kwa bei nafuu. Amesema Bwana Kapoor, bidhaa bora, bidhaa zenye ubora ambazo zinauzwa kwa bei nafuu kabisa. Kwa hiyo ukinunua raba yako hapa, kama unataka wewe ni mkimbiaji ya kukimbilia, una uhakika kabisa marathon hata 10 za miaka mingapi ijayo unaivaa na raba inabakia pale pale. Lakini ni raba ambayo unaweza kukimbilia na vile vile ni raba ambayo unaweza kutoka nayo kwa mtoko. Kwa neno hilo niseme asante sana na nashukuru sana kwa kuweza kuja na kuungana na sisi. Asanteni sana.
Ngapi mmemwelewa Mr. Kapoor? Mlimuelewa? Mr. Kapoor, thank you for your major support. I will translate for them what you talked about. Eh? Umeona eh? Wakati sisi tunaenda shule, nyinyi mnaangua maembe. Jamani, kikawaida tu kwenye maisha ya binadamu hakuna mtu ambaye hamsapoti mtu ambaye anategemea kutoa ajira. Tumeungana hapa leo kwenye maduka ya Rasco ni kwa sababu tu wameonyesha nia ya kusaidia baadhi ya Watanzania wenzetu. Kama kitafunguliwa kiwanda hapa, watu wangapi watapata ajira? Watu wengi. Tumeona watu wanamaliza vyuo, wanategemea ajira serikalini, lakini umaskini mkubwa ni wewe kujiona huna fikra. Kwa hiyo tunatatuliwa tatizo letu la ajira kwa sababu serikali haiwezi kuajiri watu wote. Ndio maana hata sisi tulijiajiri. Mimi siko serikalini, lakini maisha yanafanyaje? Yanakwenda, si ndio eh? Ehe, sasa na nyinyi waandishi wa habari tutegemee hizi habari ziende mbali zaidi kwamba kuna Mtanzania mwenzetu anategemea kuanzisha kiwanda cha viatu vizalishwe hapa, nategemea watu wengi sana watapata ajira. Lakini kingine kikubwa, mimi sio rafiki, mimi ni familia. Na nilianza kutumia neno Mwarabu wa Dubai kwa sababu nilijua kabisa kuna Waarabu huko mbele watakuja kufanya mambo makubwa. Kwa hiyo mimi Mr. Khalid ni moja ya familia, mimi ni mtoto wake katika watoto watoto mle ndani ndani na mimi nimo. Kwa hiyo leo tunakutana hapa kwa jambo jema kabisa. Mr. Kapoor katoka India kwa sababu hii, mstahiki meya wa jiji la Dar es Salaam akaacha mambo yake yote, ana vikao karibuni vyote, ana jimbo lake la Vingunguti linamsubiri japo anachinja mbuzi kule, tutaungana kule. Kwa hiyo tunajumuika hapa kwa sababu ya mambo haya makubwa. Kuna maduka matatu, hili ni Morogoro na Samora, kuna duka liko Nkrumah na Mlimani City. Hayo ni maduka yetu, lakini target ni maduka 20. Ulisema 10, ni 20 mpaka ifikapo 2025, maduka 20. Tutapata ajira wengi. Naamini hata hapa baadhi ya waandishi Hamtashika kamera, tutakuja kwenye duka. Mimi kingine ninachopenda kusifia bidhaa hizi, viatu viko vizuri sana, natumia kukimbia, tunavaa, viko quality ni kubwa, lakini bei nafuu. Na maduka mengi yanafungwa saa 10. Unafungaje duka saa 10? Kuna watu wametoka ofisini wanataka kuja dukani. Kwa hiyo mkurugenzi tulimuomba ameongeza muda mpaka saa 2. Unatoka kazini saa 11, saa 12 unakuja unachagua viatu. Vipo viatu vya mazoezi, vipo viatu vya mtoko, vya kina mama, vya kina baba, mpaka vya watoto. Kwa hiyo kwa niaba ya uongozi ningependa kwanza kuwashukuru nyinyi waandishi wa habari kwa kutumia muda wenu mwingi, lakini nategemea pia sisi tutaulizwa maswali mengi, mimi na Kikeke na Mstahiki Meya kuliko Mr. Kapulu. Kapulu, maswali, no question for you because English there are two ways, past, present and future. Kwa hiyo hapo sasa kwenye future hapo. Binafsi ningependa sasa kushukuru kurudisha mic kwenye uongozi. Naona hapa anakuja Mstahiki Meya. Narudisha kwanza kwa mkurugenzi. Karibu sana.
Na wakati na kata utepe nilikuwa sijui ndani kuna nini. Na wakati napita na kakangu Mpoki pamoja na Kikeke, tumekuja kujionea kwamba viatu bei zake ni za kawaida sana, 25,000, 20,000. Manake mwananchi wa kawaida ana uwezo ku afford gharama hiyo. Kwa hiyo nitoe wito kwa wananchi ambao wanaoishi nje ya mji, mtu akisikia posta basi anajua gharama za bei kule ni kubwa sana. Kumbe katika duka letu hili la Relaxo ni kwamba bei zake ni za kawaida sana. Na mimi nikushukuru na nikupongeze sana. Niwaombe wale ndugu zetu ambao watakaobahatika kupata ajira hapa, basi uadilifu ni jambo kubwa sana. Uadilifu ndo kila kitu. Lakini vile vile nikuombe, maduka yako mengi kuna customer care. Yaani unapokwenda pale kuna ukarimu, unakaribishwa. Basi na hapa vile vile niombe kwamba wale wale utakaowateni kule, basi na hapa waendelee sana. Kwa hiyo nikushukuru sana, na sisi kama serikali, nirudie tena, tumeelekezwa na Mheshimiwa Rais tuhakikishe tunawasaidia, tunawalinda wajasiriamali au wafanyabiashara wa ndani. Na bahati nzuri wewe ni mzawa. Kwa hiyo nikuhakikishie tu jiji letu la Dar es Salaam liko tayari kukusapoti kwa kupokea maelekezo ya Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan. Na hizi barabara ambazo zitakazojengwa mwezi wa 4 ambao mradi tumeusaini leo, maanake mtu wa Chanika, mtu wa Kivule, mtu wa Msongola ana uwezo wa kuja kupata huduma hapa na kurudi kwa haraka. Kwa hiyo nikushukuru sana na nikupongeze sana kwa hilo. Shukrani sana, Mungu awabariki sana. Na swali?
Ukizungumzia sports hapa ndo mahala pake. Sasa basi, unachotakiwa kufanya ni kusubscribe Lokoma TV ili uwe wa kwanza kupata update zetu zote. Hao wengine tupa kule. Lokoma TV hatuna mbambamba.